Hii ni sherehe yako. Jina langu ni Romy Jons. Huu ni usiku wa Martina Andrew ambao unafanyika maeneo ya Sinza, ambapo ameamua yeye na familia yake wamechagua kwa ajili ya kufanya sherehe yake tafrija fupi ya kumwaga na kwenda kwenye maisha mapya ya ndoa, yani it's a pre-wedding party. Mambo ni mazuri sana. Rangi yetu ya leo kama unavyoona ni dark blue, kuna nyekundu kidogo. Mambo yanapendeza kwa design hiyo. Kwa nini amechagua rangi hizo? Kwa nini amefanyia hapa? Kwa nini leo? Kwa nini hivi na vile? Yote atakujibu yeye. Kwa nini mume wake kama kumpa picha? Lakini yote atakujibu yeye. Hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Jina langu ni Romy Jons, man behind the camera and Cloud Phil. Usitoke hapo, ni sehemu moja ambayo ni nzuri sana ambayo inaweza kufanya wewe ukaenjoy. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel zetu kama Cheni TV, na hii ni sherehe yako. Vipindi vingi vizuri zaidi viko hapa, vinasponsiwa na Dr. Chen ambaye ni MC wetu leo, ndo main sponsor wa sherehe yako. Dr. Chen, yani ni MC Dr. Chen kwa accessories zote ama huduma zote za UMC. Mambo mazuri kwenye kufurahisha sherehe yako, basi ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Usitoke hapo, ni sehemu nzuri ya kuwepo. Kaa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Halap. Huu ni usiku wa Martina na huyu ni bibi harusi mtarajiwa na yuko na mume wake mtarajiwa, wanapata chakula cha jioni. Mambo?
Poa.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Tuambie basi majina yako kamili.
Martina Andrew Kwilasa.
Okay. Usiku wako wa leo, kwa nini uliamua kuchagua rangi ambazo watu wamevaa na zime get decorated, na ulitumia mbinu gani ama ulitumia vigezo gani kuchagua rangi zako?
They are my favorite color. Ni rangi ambazo nazipenda, ni rangi ambazo nilitaka ziapie kwenye siku yangu muhimu.
Okay. Najua kama msichana mrembo mzuri kama wewe, ni wanaume wengi sana washakutamani kuwa na wewe, lakini uliamua kumchagua yeye. Ni kwa nini na ulikuwa unaangalia vigezo gani hasa?
Nilikuwa naangalia mwanaume ambaye ni mkarimu, mcha Mungu, mcheshi, ambaye atakuwa rafiki yangu kama unavyoniona. Kwa hiyo nilimuona ana quality zote.
Mcha Mungu kweli?
Kweli kabisa.
Brother kweli?
Kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Zaburi ya 45 inasemaje?
Malizia mke wangu. 23.
Unanipa Zaburi ya ngapi?
Kiongozi, ngoja kwanza nile basi.
Bwana, moja ya sifa ambazo bibi harusi kataja leo kwamba mume wake mtarajiwa ni mcha Mungu, lakini hajatuambia Zaburi ya 43 kwa sababu anasema yeye anakula. Okay, kwenye Biblia kitabu cha mwisho ni kipi?
Ufunuo.
Ufunuo. Mstari gani kwenye Ufunuo unaojua?
Iko mengi tu, labda kutokana na wakati.
Mstari wa Ufunuo 745 unasemaje?
Huo haupo.
Bana, hii ni sherehe yako. Jina langu ni Romy Jons. I say, una nini cha kumwambia mume wako mtarajiwa?
Nampenda sana. Naendelee kuzidi kunipenda ili penzi letu lizidi kudumu. Hilo tunamwambia.
Ushawahi kumkuta bwana mwanamke kipindi cha mahusiano na ukaleta varangati?
Hapana, kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa hiyo sijawahi.
Kufumania meza?
Hapana, sijawahi.
Ikitokea siku ukamkuta matron wako anachepuka kidogo na mume wako, itakuwaje?
Nammaliza.
Matron jipange. Matron unamalizwa, jipange. Bwana, tuko na bwana harusi mtarajiwa. Kaka, inakuwaje?
Safi mkuu.
Maana ni salamu ya pili tena baada ya kushindwa kututajia Biblia inasema. Changanuaje kidogo? Ulikuwa unaangalia vigezo gani kuchagua mwanamke sahihi wa maisha yako?
Okay. Nashukuru kwa swali zuri. Nilikuwa naangalia mwanamke ambaye hajakaa kidunia zaidi. Mwanamke ambaye ana tabia ambazo tunaweza tukavumiliana katika nyakati zote. Kikubwa nikaona baada ya kumchunguza kwa muda mrefu, nikaona vigezo hivyo anavyo, basi nikamuomba kwamba awe chaguo langu na mwanamke wa maisha yangu, akaridhia.
Kama mwanaume ambaye alikuwa anatamani wanawake walikuwa wanampenda naye, labda wengine wanakuwa na clash, maana sio kila mwanamume yeye ndo anayemtongoza mwanamke, labda kuna mwanamke anamtongoza mwanaume. Je, changamoto gani ulizikuta kipindi ulivyokuwa unamtafuta huyu bidada?
Baze nuru, upendo, amani na kumcha Mungu huko uendako kwa mumeo.
Kweli alikuwa kuna changamoto kwa sababu wengi walikuwa of course labda wanamhitaji, wanamtaka, lakini sasa atamjueje mtu ambaye ni wa ukweli? Lakini bahati nzuri mitihani alionipa yote mimi nilishinda, kwa hiyo nikawa mshindi.
Nje ya kumpenda na kuthamini sijui na kujali, neno gani zuri unaweza kumwambia mke wako mtarajiwa?
Neno zuri ambalo namwambia kwamba namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na yeye, yeye ndo wa kwanza na wa mwisho, sitopenda tena.
Nzuri. Nzuri na chema. Mungu awabariki na watakia harusi njema ambapo mnaenda kutengeneza familia yenu. Bana, hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Jina langu ni Romy Joe Osman, behind the camera ni Mbogo JR. Hala msiki.